Watu 24 wakiwemo viongozi wa jeshi la jadi yani sungusungu, mwenyekiti pamoja na mtendaji wa kijiji cha Mwaniko wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya watu wawili ambao walituhumiwa kuiba gunia la mpunga na kuku na kisha kuwachoma moto. Vijana hao waliouawa kwa kupigwa na silaha za jadi ni Kula Lamek mkazi wa Mwamanga pamoja na Nzuri Kazungu mkazi wa Ichobela wilayani Magu ambao waliuawa kwa kushambuliwa na kundi la watu mara baada ya kuwatuhumu wameiba gunia la mpunga katika kijiji cha Mwaniko wilaya ya Misungwi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa ambaye amefika katika kijiji cha Mwaniko ambako ndiko tukio la mauaji la vijana hao limetokea na kuamuru waliohusika wakamatwe mara moja. Aidha, Kamanda Mutafungwa akawataka wananchi hao kutojichukulia sheria mkononi. Huyu hapa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza wakati akiwa eneo la tukio.
Watu tumekaa tu yani tunacheka tu kama vile aliyekufa ni panya. Hata kama ni panya, panya pia wana haiwezekani, hao ni binadamu. Na tumefuatilia hawana kosa. Watu wanalia, wanakufa huku, wanalalamika, jamani mnatuua sisi, hatuna kosa lolote jamani. Wamewaambia wanatoka sehemu kwenda huko, si kwenda kuoa, si kwenda kufanya nini. Wanakufa, wanasikitika kabisa. Nyie mnakubali tu watu wanatoka huko wanaanza kushambulia na mawe. Hamtachukua hatua zote. Kwa nini mliwasimamisha? Mmewahoji, mmeambiwa hawana nini? Mmeambiwa waliiba mpunga. Wamekutwa na mpunga wa mtendaji? Wamekutwa na kuku au walioibiwa? Kuna mtu aliwakuta na kuku? Sasa hiyo kwa nini sitoshe tu kusema kwamba hawa sasa wakabidhiwe kwa jeshi la polisi ili uchunguzi ufanyike? OCD, nakupa maagizo. Na hilo kundi lilotoka Mondo likaja kuungana na kundi la hapa na kujifanya wana hasira zisizokuwa na kichwa wala miguu, wote wakamatwe na wachukuliwe hatua. Usiondoke hapa, umpigie simu ile OCD wa kule, mtafute point ya kukutana. Nataka mpaka kesho asubuhi hilo kundi la Mondo na kundi la hapa waliofanya mauaji wawe chini ya ulinzi. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Wananchi wote, naacha maagizo. Hatuhitaji vitendo vya kujichukulia sheria mikononi. Hebu tujiulize, kila mtu akiamua kuhukumiwa kwa utaratibu huu wa ovyo ovyo tu, kuna mtu atasalimika? Hayupo. Utakuwa unapita tu, watu watakuwa wanapata hasira tu, wanakuchoma moto. Itawezekana vipi sasa? Ni lazima tuache vyombo vilivyopewa mamlaka kufanya kazi yake. Tuiachie mahakama ifanye kazi yake ya kutoa haki. Tuachie jeshi la polisi lifanye kazi yake ya uchunguzi. Sisi kama tuna ushahidi kwamba kuna mtu kafanya uhalifu, basi ni kazi yetu kama ni mahakamani kwenda kutoa ushahidi. Basi ni kazi yetu kama ni mbele ya jeshi la polisi kwenda kueleza namna ambavyo yule mhalifu amefanya uhalifu ili polisi waweze kuchukua hatua. Ile tukio limetokea, mmetoa taarifa polisi na polisi wameanza kuja, wameitikia wito kuja kuokoa wale watu. Wako njiani wanakuja, tayari nyinyi mmeshamaliza. Mmeshamaliza, mnasema mmemaliza biashara. Kuua watu ni biashara? Kuna biashara ya kuua watu? Haiwezekani. Na sisi jeshi la polisi lazima tusimame kuhakikisha kwamba wale watu hata kama wamepoteza maisha, waliosababisha wapoteze maisha wanawajibika. Na CD hakikisha hakuna jiwe linabaki bila kufunuliwa katika kuhakikisha kwamba wauaji wao watu wamepatikana. Hawezi kufa watu tukakaa tu tukalemaa tu tunaangalia tu. Haiwezekani. Hizi tabia za hovyo za watu kujifanya mna hasira, hizi tabia za kihuni za watu kutaka kujichukulia sheria mikononi, tena pasipo kuhoji kwamba mtu kafanya nini, hatuwezi kuzivumilia kamwe. Jeshi la polisi nasema hatuwezi kuzivumilia kamwe. Sasa nimekuja hapa makusudi kuonyesha uwajibikaji kwa kila kiongozi. Mmesikia hapa tulivyokuwa tunawahoji hawa. Kuna mwenyekiti wa kitongoji ambaye anahusika na mambo ya ulinzi na usalama, kamanda sijui wa kitongoji.
Tunaambiwa kuna mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya nini? Ya ulinzi na usalama. Hayo yote yamefanyika mbele yao. Watu wamekamatwa, wamehojiwa, mmeamua, mmefanya mahojiano, mkageuka mkawa mahakama, mkageuka baadaye mkahukumu. Ninyi ni mahakimu? Lakini hayo yote yamefanyika, viongozi wapo wanaona. Mimi nilitarajia tunafika hapa tunaambiwa, kamanda, waliofanya hivi sisi ushahidi ni huu hapa, ni huyu, ni wa kijiji fulani, ni wa kijiji fulani, ni wa kijiji fulani. Mimi kama kiongozi sina uwezo wa kuwakamata, lakini ni hawa hapa.